Tamasha hili ni la nyama choma, polisi na bodaboda nyama choma festival. Turudie tena, polisi bodaboda nyama choma festival 2020 na
Piga kelele.
Pia kwa wilaya ya Hanang' lakini na mkoa wa Manyara kwa ujumla, kuona bodaboda, bajaji, lakini na wananchi kwa ujumla na wadau wetu ambao tumeshiriki nao kukutanika hapa kwa pamoja ili kuweza kuwa na hili tamasha, kula kwa pamoja. Jamani, hii haijawahi kutokea kwa mkoa wetu wa Manyara, lakini kwa wilaya ya Hanang' kwa ujumla, na hii itakuwa ni endelevu. Tumefanya mwaka huu na Mungu akitujalia tutaendelea kufanya hili tamasha. Tukiwa na matamasha haya tunakuwa na platform au niseme jukwaa la kuweza kukutana, kujadiliana kwa pamoja, na tunajenga ushirikiano na undugu baina ya madereva wa bodaboda na bajaji. Na huu undugu ndio jeshi la polisi tunaotafuta, na hii ndiyo falsafa ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Na sisi tunasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Sema polisi jamii kwa usalama, polisi jamii
kwa usalama na maendeleo yetu.
Kwa hiyo tamasha hili la nyama choma, baada ya hapo jamani, msiondoke, kumeandaliwa ng'ombe zaidi ya wawili na mbuzi wa kutosha.
Piga makofi, piga makofi.
Tutachoma nyama, tutakula kwa pamoja, jeshi la polisi, madereva wa bodaboda na bajaji, lakini na wananchi kwa ujumla. Jamani, hapo vipi? Mmefurahi? Sasa tunakula, tunafurahia, lakini kwenye tamasha hili tumepata fursa ya kupata elimu. Tumezunguka kwenye mabanda, wametupa elimu ya usalama barabarani pamoja na elimu inayohusiana na makosa mbalimbali ya kijinai. Tumeona vile vile VETA, tumeona vijana wetu wa ufundi. Kwa hiyo tunasherekea, lakini tunapata elimu. Kwa hiyo lengo kubwa la tamasha hili, kwanza, jeshi la polisi mkoa wa Manyara ni wa kuwapongeza kwa bodaboda, madereva wa bodaboda, bajaji na wananchi kwa ujumla kwa utii wa sheria bila shuruti. Hongereni sana. Ndiyo maana kauli mbiu ya tamasha hili naifahamu? Kauli mbiu ya tamasha hili ni Manyara bila ajali, bila uhalifu, inawezekana. Utii wa sheria bila shuruti. Manyara, turudie tena, Manyara bila ajali, bila uhalifu, inawezekana. Utii wa sheria. Aturudie kauli mbiu, Manyara bila uhalifu inawezekana. Utii wa sheria bila shuruti. Sasa hiyo ndio kauli mbiu. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapongeza kwa kuwa mmezingatia hiyo kauli mbiu ya utii wa sheria bila shuruti. Lakini la pili, baada ya kuwapongeza ni kuja kuwashukuru. Ndio maana tunawashukuru, tunakula nyama, tunapongezana, lakini tunashukuru kwamba mmeonyesha ushirikiano wa dhati katika kutanzua, kupambana na kuzuia uhalifu mkoa wa Manyara. Lakini kwa upande wa wilaya ya Hanang' mmekuwa mfano wa kuigwa.
Mashirikiano lazima niwashukuru, lakini niombe bodaboda tuendeleze haya mashirikiano vile vile na utii wa sheria bila shuruti yawe endelevu, tusiishie tu hapo jamani. Na niseme kwamba mifano mingi imetolewa jinsi namna bora mlivyoshirikiana na jeshi la polisi, bodaboda, bajaji wilaya ya Hanang', mmeelezea mlivyodhibiti uhalifu wa kushushashusha mizigo, hii shushashusha mizigo ambayo inasafirishwa kupitia wilaya ya Hanang'. Lakini sasa tujifunze na wilaya ya Babati, bado kuna maeneo ya vilima vitatu, kuna eneo linaitwa Mdoli, bado tabia hiyo ipo. Kwa hiyo RCO, hebu angalia hapo huko wamefanikiwa maeneo ya Mdoli, vilima vitatu, katabia tumedhibiti, lakini bado kapo. Wahimize bodaboda wa maeneo ya vilima vitatu na wapi Mdoli, Mwada pale kata ya Mwada, nao waige mfano wa Hanang', bodaboda waliopo Hanang'. Viongozi wa bodaboda na bajaji wilaya ya Hanang' mna mshikamano mkubwa sana. Kwa hiyo nimekuja kuwashukuru na niombe ushirikiano. Lakini la tatu, katika tamasha hili tumepata fursa ya kutoa elimu. Kwa hiyo dhumuni au lengo la pili ni kwamba mpate elimu, elimu ya usalama barabarani na haya makosa mbalimbali ya kijinai. Kwa hiyo ina maana tumefanikiwa, elimu mmepata, na saa hizi watu wanaendelea kutoa elimu, lakini na huduma mbalimbali mmeziona, kuna vyakula, wajasiriamali wameonyesha bidhaa zao, vijana wa gereji. Kwa hiyo na huduma mbalimbali wajasiriamali wamepata fursa ya kuweza kuuza bidhaa zao. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wilaya ya Hanang', lakini kwa mkoa wa Manyara kwa ujumla. Lakini la mwisho, lengo la mwisho ni kuonesha namna gani bodaboda mnavyojali ustawi wa jamii, hususani ushirikiano na upendo mnaoonyesha katika kusaidia jamii. Baada ya hotuba yangu hii, bodaboda na wananchi pamoja na polisi tutaenda kutoa mahitaji mbalimbali kwa wahitaji, kwa watu wenye uhitaji maalum, watoto, kuna wanafunzi, lakini na bodaboda na bajaji imechangia. Nishukuru kampuni ya Dutch Corner, niwashukuru sana Dutch Corner kwa vitu mbalimbali ambavyo vimetoa. Kwa kweli natoa shukrani zangu za dhati